Waislamu wa Mombasa, leo niko na swali kwenyu. Huyu kocha hapa ni kocha wa boli, amemnajisi mtoto mdogo wa kiume, Amel, amemnajisi huyu jamaa hapa, amempaka mafuta na kalala naye. Na kulingana na vile inasemekana, huyo sio kijana wa kwanza huyu kocha amelala naye, ni wengi. Sasa mimi swali yangu ni hii, mbona mnasema huyu jamaa astiriwe? Ati tumstiri kwa sababu ni Muislamu mwenzetu? Ha? Ha? Mwafaa mchapwe nyinyi mpaka mtie akili. Mwafaa mchapwe. Kwa hivyo hiyo dini yenu ya wafundisha mtu akimnajisi mtoto mdogo mumstiri. Mumstiri kwa sababu ni Muislamu. Nyinyi mna vichwa mbaya nyinyi. Vichwa zenyu zimejaa uji. Mumstiri. Mnastiri mtu ambaye amefanya maovu. Kwa hivyo hata akiua ni sawa, bora ombe msamaha kwa Allah atasamehewa. Anajisi watoto wadogo ni sawa, bora ombe msamaha kwa Allah, bora ni Muislamu. Pia nyinyi mmekuja sana na hii upuzi ya dini. Listen, mtu akifanya maovu inatangazwa hadharani kwa umati, kila mtu ajue. Huwezi najisi watoto wadogo alafu ati tumstiri. Amenajisi wangapi akistiriwa? Ni nyinyi mnaonajisi watu alafu mnasema mstiriwe. Kwa nini ya dini? Oh, ilikuwa ni shetani. Hakuna kitu kama shetani. Maovu yatoka hapa akilini mwako, wewe ndio wafanya maovu, haufai kustiriwa ukishafanya maovu. Ushikwe ufungwe. Kustiriwa, mnastiriwa kazi gani? Hati tumstiri kwa sababu ni Muislamu. Ha? Ha? Kustiri? Wacheni upuzi. Hii kunajisi wanaume hapa Mombasa ilianza zamani. Na sana sana yafanyika kwenye madrasa, kwenye hizi vichuo vidogo vidogo, hizi vitushoni, kwenye hizi magemu sijui boli, boxing, swimming. Ukimpeleka mtoto wako katika hizo training, ole wako, utalea msenge. Manake si umekataa kumlea nyumbani, wacha lelewe na watu wengine, si ndio? Wanakudanganya na dini. Akishanajisi mtoto wako tujistiri, mama nitakulipa, tujistiri. Nyinyi haya, ndio kwa maana ukimwi imejaa hapa Mombasa. Ndio kwa maana ukimwi imejaa. Kwa hivyo wewe mama ambaye una mtoto mdogo hapa Mombasa, mfunze Korani kwako kwa nyumba, mfunze boli kwako nyumbani, manake hakuna hawa wanawafunza watoto wadogo wadogo, wote ni mavipredators. Wote ni mavipredators, wanalala na hawa watoto. Wanalala na hawa watoto. Nishasema kenye nyinyi mnaogopa kusema, manake mnajistiri kwenye dini. Tumieni akili.